Kati ya watoto 9 ambao wamejifungua, mmoja alifariki akiwa mdogo, lakini pia mwingine alijinyonga. Nataka kufahamu huyu ambaye alijinyonga, chanzo au tatizo lilikuwa ni nini hasa na alikuwa na umri gani?
Chanzo sikielewi tu, sema aliamka tu asubuhi akawa tu amebandika maji ya chai, mnaosha vyombo, wakashindana shindana na babake, sielewi wameshindana nini, si ndo akaingia ndani akaanza kujinyonga. Alikuwa na umri kama wa miaka 18, ndo anafunga miaka 18.
Kwa majina naitwa Meshak Robert Mafyeko. Mimi ni katibu wa Darasa Community Microfinance Group ambayo iko Sinza Mori kwenye ofisi za Global TV. Darasa nilianzishwa na Eric Shigongo ambaye ni mmiliki wa Global TV, na sisi kama unavyotuona hapa ni kikundi ambacho kimeanzishwa kupitia kipindi cha Darasa. Hivyo sisi leo tulikuja kumtembelea mama ambaye alipata changamoto ya kifamilia na tumekuja kwa ajili ya kutoa sadaka ikiwa ni Mei Mosi. Tumeona siku leo ya wafanyakazi ambayo hatuendi kwenye mashughuli yetu ya siku zote, tumeona tuje tutoe sadaka zetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambacho tulijaliwa kukipata, tumekuja kukitoa na wanachama wote ambao mnawaona nyuma yangu. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza watu wengine ambao watapata nafasi kuja kumtazama mama huyu, anapatikana hapa Kifuru, Kimara Kifuru. Kwa hiyo ukipata nafasi njoo, changamoto zipo nyingi, unaweza ukaja ukaangalia ni ipi ambayo wewe unaweza kuja kuitatua. Asanteni.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa naitwa Mama Mngwai, niko hapa Kifuru shule, sehemu nyingine inaitwa kama ni Saranga. Nimesimama hapa na washukuru wanangu hao waliokuja kutoka Global TV. Nawashukuru sana tena, nawashukuru. Yani shukrani yangu ifike mpaka Mungu mwenyewe ndo anayejua. Nashukuru kwa kuja kunitembelea, kwa kuja kuniona mimi na wanangu wagonjwa na kuniletea walioniletea riziki, walioniletea sanani chakula hiki, na kushukuru. Wameniletea sadaka hii, nashukuru. Mwenyezi Mungu awazidishie katika kazi zao. Mwenyezi Mungu awe pamoja nao. Yeyote anayekusudia mabaya basi Mwenyezi Mungu ndo atasimama mabaya anayokusudia mtu yamrudie mwenyewe. Nashukuru sana tena sana, wawe pamoja na mimi kama mama yao wanavyoniona matatizo nayokuwa nayo, mateso nayokuwa nayo na wagonjwa. Basi nashukuru. Nashukuru kwa watu wengine kama walivyoona hapa walivyokuja wanangu kunisaidia, na wengine waliokuwa pembeni, waliokuwa mbali, walioona kipindi hiki waweze kunisaidia kutokana na wagonjwa hapa. Na mgonjwa huyu wa kiume, kama mtu atajitokeza kunisaidia hata kumpeleka, hata kuna sehemu wanasema kuna sehemu Kigamboni wanakaa kule wagonjwa, kama ataweza kunisaidia kumpeleka huko kukaa naye kidogo, au kuna hospitali moja inaitwa Lutindi Tanga huko, kama ataweza mtu kuja kunisaidia kumpeleka huko mwanangu wa kiume huyu. Na wengine hawa kuna kutakiwa madawa ya kunini ya kula, mwingine wa kike anatakiwa madawa, kama utajitokeza mwingine kunisaidia kwa madawa ya kumeza nini. Naomba mjitokeze ndugu zangu, wenzangu mliokuwa mbali na mimi, mjitokeze mnisaidie binadamu mwenzenu, ndugu yenu mnaosimama hapa. Nashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na wanangu tena wa mapacha wanasoma kwa shida sana, wanasoma mbali. Kwa hiyo nachoomba kwa watu mliokuwa mbali mbali, naomba mwasaidie hawa. Wanahitaji nauli, form, uniform za shule, viatu vinakuwa vimechanika, wanaenda nzao wanawacheka shule, wanawasema. Kwa hiyo naomba mjitokeze mwasaidie fomu za shule, mwasaidie viatu, nauli za shule, wasome na wao wamalize, kusudi na wewe uko mbele wanaweza na mimi wakaweza kunisaidia. Naomba mwe pamoja na wanangu hawa mapacha. Nashukuru kwa hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.